Ipo misemo mingi inayochagiza swala zima la mafanikio, licha ya kwamba mara zote tunapambana kufikia malengo ama kupiga hatua katika maisha yetu ya kila siku. Hapo ulipo unaweza kuwa unapitia magumu yanayokukatisha tamaa, lakini ipo mifano halisi tunaishi nayo na inaweza kuwa funzo la kukufanya usonge mbele. Huyu ni mwanamama Shukrani Joseph. Historia yake inatupa funzo la kwamba mafanikio yako hayatategemea akili yako pekee, bali juhudi na kujitoa vinahitajika. Uvumilivu wake kwenye magumu aliyopitia katika kazi yake ya ufundi umeme wa magari likazaa jina maarufu kama Jack Umeme. Licha ya kwamba awali hakupenda kusomea fani hiyo, lakini alilazimika na kuipenda hadi kufikia kuwa mfanyabiashara mkubwa. Hii ni Wasafi Digital. Mimi ni Hamisi Mguta. Bila kusahau tumepewa nguvu na Wasafi Bet. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea www.wasafibet.co.tz ili uweze kujisajili na uweze kubashiri mechi mbalimbali na michezo mbalimbali ambayo inafuatiliwa ulimwenguni kote.
Nilisoma chuo NIT kipo Mabibo. NIT Mabibo mwaka 2004. Nilisoma miaka miwili. Sema sikumaliza chuo. Nilivyoanza kufanya fanya practical kwenye magereji, kwenye magereji hivi, nikawa napata vihela hela, kwa shule sikurudi tena. Kwa hiyo nilisoma miaka miwili. Practical zaidi nikaifanyia huku na ufundi zaidi nikajulia huku. Tena na watu wengi walikuwa wananiamini. Yaani bosi alikuwa akija, bosi akija huku akileta gari anataka Jackie ndo aguse gari yake. Sababu kipindi hicho nilikuwa mwanamke niko peke yangu. Kwa mtu akija ananishangaa, kipindi hicho nilikuwa mdogo na miaka 16. Mtu akija ananiambia wewe unaweza hizi kazi? Ananiambia eh, naweza. Kwa akawa wengi wakija wananiachia mimi gari. Yaani mimi ndo nifanye kazi zao.
Ilikuwaje ikakukuta ukiwa katika umri mdogo kuanza chuo kujifunza magari?
Nikiwa katika umri mdogo bwana. Nimemaliza saba mwaka 2002 Mabibo External. Nilikuwa napenda sana kushinda na wanaume, yani kucheza cheza na wanaume. Yaani ndo maisha yangu yalikuwa hivyo, nilikuwa sio sana na wanawake. Sasa kwa nyumbani wakawa wananihisi kama huyu mtoto ana tabia mbaya. Yaani mimi ni mtu wa wanaume. Nakumbuka baba alichukia, yani akawapendi vile vitu. Akachukia akanirudisha Mbeya. Mimi mama yangu mzazi yuko Mbeya. Ila dada yake alinichukua mimi nikiwa na mwaka mmoja miezi 8. Amenilea, yani ndo huyo ambaye baba yangu na ndo huyo mama yangu. Yaani hao ndo mama zangu, mama yule kule namuonaga mama mdogo. Kwa hiyo akachukia akanirudisha nyumbani Mbeya. Mbeya nikakaa kama mwaka. Nilivyokaa kama mwaka nikatoka Mbeya nikaenda Malawi kwa dada yangu. Nikakaa pia kama nusu mwaka hivi. Wakaja wakanichukua wakanirudisha huko. Nikaa nimekaa kama mwezi mmoja miwili hivi. Baba akanifuata akaniambia inabidi ukasomee ufundi wa magari. Mimi kipindi hicho ndo kasichana sichana katoto, yani ndo nakuwa kuwa. Nikasema da, ufundi wa magari. Akaniambia lazima ukasomee ufundi wa magari, kama hutaki kaa nyumbani. Sasa hapo wenzangu wote washaanza shule, wanasoma form 1. Nikamwambia basi kwa kipindi hichi kwa sababu mwaka bado, yani washaanza form 1. Mimi nipeleke hata English course. Akaniambia sawa, kuna chuo kinaitwa Upendo kilikuwa Kijitonyama. Nikapelekwa pale nikasoma soma kama miezi 6 au 9 hivi. Ikawa mwaka umegeuka, yani wa kuanza vyuo au chuo au shule. Na yeye akaniambia kama hutaki kusoma ufundi kaa nyumbani. Na nakumbuka kipindi hicho kuna dada yetu mmoja hivi anaitwa Sofia. Yeye alikuwa ni fundi fundi, ana maduka na yeye spare spare. Kwa hiyo akina baba na hisi wakaona kwamba mimi nikifanya vile lakini mimi hapo sitaki hata kuiona hiyo kazi. Lakini nilivyoambiwa ukae nyumbani, akasema sawa. Nikaanza chuo, akanilipia mwaka wa kwanza. Sasa kwa sababu nilikuwa sikipendi, yani nilikuwa naenda tu hivyo hivyo. Sasa bwana, sema kuna story moja natamani hiyo nimhadisie siku moja baba. Sasa chuo si nilikuwa sikipendi. Mwaka wa pili ule akawa akinipaga kodi ada, tulikuwa tunalipa awamu tatu. Awamu ya kwanza nilishalipiwa, hizo awamu nyingine nikawa napewa hela naenda kulipa mwenyewe. Sasa mimi nikawa silipi. Nikipewa ada nilikuwa nina kopi kabisa ile ya ada ya mwanzo kabisa ile.
Kwa hiyo nikawa ningepewa ada, nachukua ile kopi ile naenda stationery, nampa 2000 wala stationery, nitengenezea risiti kama ile. Naenda nampa mzee baba. Alafu hiyo hajawahi kujua. Kwa hiyo nataka siku nimhadisie. Kwa hiyo nikalipa tu miezi 6 ya mwanzo au mitatu, miezi 4 sijui ya mwanzo. Hiyo miezi mingine yote nikawa silipi. Baadaye sasa nikaanza kuona inabidi niwe natafuta sehemu za kujua ufundi kabisa. Kwa sababu kule mnasoma sana ila practical sio sana. Kwa hiyo huku ndo nikawa najifunza, mwisho wa siku nikawa fundi, ni fundi umeme sio vitu vyote. Nikawa fundi, lakini sasa katika ufundi pia nikawa napiga winga sana kuliko ufundi.
Winga unamaanisha nini?
Winga namaanisha udalali yani wa vitu. Mtu akiwa anataka kitu ananituma, Jackie, nataka kitu fulani. Mimi naenda dukani labda kama kitu kinauzwa 20,000, nachukua nakuja namuuzia labda 40,000, 50,000. Kuna rafiki zangu tulikuwaga marafiki wawili wa kiume, mmoja anaitwa Kachala, mwingine anaitwa Diki. Niliwaambiaga bwana kwa sababu kabla ya hapo nilikuwa sina ofisi, hatuna ofisi yani. Tunatoka nyumbani unakuja huku unakaa sehemu yoyote yani, unaenda unabadilisha nguo, unaweka duka lolote, unakaa kijiweni unasubiri wateja. Sasa kuna umri ukafika nikawa kama nasikia aibu yani vile. Kwenye kiakaunti changu nilikuwa na kihela kidogo kama milioni 3 hivi 2 sijui. Nikawafuata wale, nikamwambia bwana hata 2 3 sidhani kama ilifika, 1 5 2. Nikamwambia tutafuteni frame tuchange, tuwe na ofisi yetu ambayo tutabadilisha nguo, tutafanya kazi na bosi atatuamini kwa chochote. Wakakubali, tukachanga. Nakumbuka ile frame tulikuwa tunalipa 200,000 kwa mwezi, kwa hiyo kwa mwaka milioni 2 kama na 400,000. Tukachanga frame lakini hatukuwa na kitu chochote ndani. Tukachukua tu frame kwanza. Baadaye tukajenga jenga vi corridor corridor, ndo tukaanza kuweka weka vitu kidogo kidogo. Vitu tulikuwa tunanunua kwa Wapemba. Yaani kwa sisi mafundi tulikuwa tunajua vitu ambavyo vinatembea, yani vitu dili tunasema. Kwa hiyo nilikuwa nikikutana na vitu hivyo, Mpemba labda akifahamu, mimi nakifahamu, namwambia niuzie hichi. Akiniuzia kama 80,000, laki au 200,000, mimi nakiweka dukani, mwisho wa siku nikiuza napata faida. Lakini baadaye sasa mimi nilikuwa natamani kupata pesa nyingi. Kwa hiyo tulikuwa kiduka kilikuwa kidogo, tulikuwa tukiuza labda 500,000, tunagawana labda laki laki, laki mbili, laki mbili tunaweka kwenye kibubu. Sasa mimi nikawa natamani ile 500,000 ya kwangu peke yangu. Tukawa tunaendaenda, wenzangu rafiki wakazidisha, yani wawili wakawa marafiki sana. Mimi nikawa nahisi kuibiwa tu. Baadaye nikaja kuambia bwana, tutafuteni frame kubwa, tufungue duka kubwa, hichi kiofisi kidogo, kwa sababu kiframe kilikuwa kidogo, kipo hapo mtaa wa pili. Wakasema sawa. Wao wakajikusanya, wakaenda kutafuta hela, na mimi kumbe hela yangu nilikuwa ninayo kabisa, kodi ilikuwa gani. Hiyo ya pili tulikuwa tunataka kodi ilikuwa 3,600,000 kwa mwezi 300,000. Sasa siku zimefika za kulipa, mimi nikawa nawaza nasema, mimi sitaki kuendelea nao hawa, na nikishia nao tena ina maana lazima tukalipe yote kodi. Mimi nikawazunguka, nikaenda kwa mwenye nyumba, nikamwambia bana, naomba nikulipe milioni 2, 1,600,000, naomba nipe mwezi mmoja, mimi frame naichukua mimi peke yangu. Akaniambia haya sawa. Nikampa milioni 2. Wale wenzangu wakanifuata kama masaa mawili hivi. Vipi twende tukalipe? Nikamwambia bwana, mimi naona siwezi kuendelea na nyinyi, mimi nishalipa kodi, ile frame itakuwa ya kwangu peke yangu. Walichanganyikiwa na bifu likaanzaga. Lakini mwisho wa siku wakaja wakaongea na mimi na maisha yanaenda. Changamoto ambazo nilipitia, kuna ambazo baadhi nazikumbuka ni kudharaulika. Yaani kipindi hicho cha ambacho nafanya sana ufundi, mara nyingi ni kwa mchafu mchafu, magrisi, manini. Yaani kwa nikifika lazima nibadilishe nguo na vile kulala chini, labda kufungua hichi. Huwezi kujali yani kwamba eti hapa nguo itaingia grease au itachafuka, hapo utakuwa huwezi kufanya kazi. Na nakumbuka kipindi hicho pia nilikuwa nimefuga na rasta. Yaani wanaume wengi walikuwa wanaamini kwamba mimi sio mwanamke wa kawaida.
Kwa hatua ambayo umeifikia, ni kitu gani ambacho unajivunia kupitia kazi hii ambayo unaifanya?
Hatua ninayojivunia na maisha yangu tu, yani najimudu mimi kama mimi, nikihitaji labda kitu fulani naweza kujifanyia. Nikihitaji labda kigari fulani natamani kubadilisha naweza kujimudu. Hivyo.
Umeolewa?
Hapana, sijaolewa. Kumjua mwanaume ambaye anakupenda ukweli kabisa ni ngumu sana. Wapo wengi watakuja kwa sababu Jack Umeme, wapo wengi watakuja kwa sababu wanaona pale kuna kitu au unajimudu. Yaani siku hizi Mama Leo hao wanasemaga wapo wengi. Ila nimezaa na watoto wawili.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.